Kuwajengea uwezo waheshimiwa wabunge ambao wanasimamia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kutasaidia pia kuongeza tija hata kwa watumishi wetu wa umma, kwa sababu watakuwa wakiangalia mambo ya watumishi wa umma kwa ujumla wake kwa upana zaidi na kuweza kutushauri sisi kama serikali ya namna gani bora ya kuweza kuongeza tija. Haya mafunzo tunayafanya ni katika utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka viongozi wajitambue na kuweza kuwa na uwezo wa kuchambua mambo mbalimbali yatayoleta tija katika taifa letu. Kwa hiyo ni katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mafunzo haya yanatolewa kwa kamati hii ambayo ni kamati mahususi au nyeti sana niseme kwa nchi yetu, kwa sababu inasimamia ofisi kuu mbili ambazo ziko chini ya Ofisi ya Rais, kwa maana ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, lakini vile vile na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Kwenye mafunzo mwezeshaji amejaribu kueleza tafsiri ya nini maana ya uongozi, lakini pia amejaribu kuhusianisha majukumu ya kamati na namna viongozi tunavyotakiwa kuyatekeleza. Ameeleza namna ya kupenda majukumu yako, ameeleza namna ya kujipenda wewe mwenyewe ili uweze kutekeleza majukumu vizuri. Ameeleza namna ambavyo unataka kuwa msikivu kwa watu unayewaongoza ili waweze kupata yale ambayo yanakusudiwa kwenda kuyafanyia. Lakini pia ameeleza namna ya kutengeneza malengo ya kumaliza changamoto ya hizo ambazo zimejitokeza kwenye jamii. Kwa kweli ni mafunzo ambayo yana tija na ingewezekana na ingependeza sana kwamba mafunzo haya yangefanyika kwa viongozi wengi, hasa sisi wenye muundo wa kisiasa, lakini pia hata wale wenye majukumu ya jumla ya kiserikali.
Kwa hiyo utaona kwamba haya mafunzo tuliyopata leo, pamoja na kutukumbusha wajibu wetu sisi kama kiongozi, yani kama mbunge wa eneo langu, mimi kama kamati pia nimeona leo mafunzo haya yatatuweka chini na sisi tukae tupime kama kamati, je, kamati yetu ya utawala na serikali za mitaa inafanya kazi yake ipasavyo, ili kama kuna mapungufu yote ambayo tumeyaona basi turekebishe, tufanye kazi ya kamati ili tuweze kusaidia serikali yetu iweze kutimiza malengo yake ya kuleta maendeleo nchini.
Lengo zaidi ilikuwa ni kutoa mafunzo ya uongozi. Eneo la kwanza ni kuelewa kwamba kwanza uongozi ni sanaa. Tunasema leadership is an art. Kila kiongozi anapaswa ajipange kuwa na mfumo wake mwenyewe na namna yake mwenyewe na staili yake ya kuongoza watu wake. Lakini katika eneo hili tumeongelea habari ya kwamba kiongozi ana majukumu makubwa matatu. Ikiwa la kwanza ni lazima kiongozi awe na uwezo mkubwa wa kutafuta rasilimali, kumobilize resources. Eneo la pili, kiongozi awe na uwezo mkubwa wa kuondoa vikwazo, vitu ambavyo vinasababisha mambo yasitokee. Na eneo la tatu, kiongozi huyu aweze kuwafanya watu wake wajisikie kuwa sehemu ya shughuli za maendeleo, inaitwa ku create interest.
Kazi iendelee.